17 15:7.
Anastahili kuabudiwa, anastahili.
Unastahili hizo.
Inasema mwalimu, kama ilivyoandikwa, enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa wakina Evans huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami.
Inasemaje? Enyi wanafiki, ndio akisema nini? Watu hawa kina Evans ndio kwanza wanamheshimu Yesu kwa mdomo tu, ndio subiri kidogo tu. Yaani Yesu anasema hawa tu, usiogope, angalia, anasalimia bwana, salamu. Haya, amesalimia bwana. Vipi wote wasalimana? Kaka bwana, jobo vipi? Na wewe bwana. Uko sawa? Usiogope bwana. Mbona Kristo wako waka bwana. Ndugu yangu, jina lako nani wewe? Sio hapa nakuonanga. Jina nani? Nipe tu jina peke yake. Jina nani? Pia jina mtaki kusema. Haya basi haina shida. Mpe wewe bwana. Mpe kwanza pastor mdogo bwana.
Kuna mchungaji hapa
Za kushinda bwana.
nzuri kabisa.
Salama kabisa.
Salama.
Mpe wewe kidogo. Kaka bwana, habari yako bwana?
Fiti.
Safi kabisa. Jina nimesahau. Jina nani?
Sawa, Evans.
Evans.
Yeah.
Evans, katika topic mimi nimetoa.
All right.
Katika topic mimi nimetoa ya kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja tu peke yake.
Yes.
Na peke yake ndio anafaa kuabudiwa.
Okay.
Ukiabudu binadamu, ukiabudu mnyama, ukiabudu Yesu utakuwa umefanya makosa.
Okay.
Kosa si kosa.
Siko sawa.
Si kosa. Kuna popote anasema Yesu ni abuduni? Kuna popote Yesu anasema jamani ni abuduni? Kuna popote? Yani, is there any verse where Jesus says worship me? Na kukataa ni Mungu yeye.
Z.
Si ndio hivyo? Kwa hivyo kuabudiwa si hoja.
Hakuabudiwa.
Paulo, nasemaje? Paulo aliitwa Mungu. Unajua hujui wewe?
Najua.
Very good. Unajua?
Yeah.
Very good. Na Biblia pia inakuja inasema wewe ni Mungu. Sawa si sawa?
Sawa.
Wewe ni Mungu wewe.
Z.
Lakini Biblia inasema wewe ni Mungu.
Sema si ni miungu.
Na pia miungu ni plural. Sawa? Singular Mungu.
Mungu.
Je, wewe ni Mungu?
Z.
Lakini Biblia inasema wewe ni nani?
Miungu.
Nani wewe?
Mungu.
Mungu. Je, unaweza kuabudiwa?
Z.
Sasa ndio nauliza wapi Yesu anasema mimi Yesu niabuduni? Kunayo?
Hakuna.
Hakuna. Sasa wale wanaomwabudu kama wewe na wenzako Yesu bana, kuna baadhi ya watu bana wanakuabudu kama nani? Evans. Yesu anasemaje? Yesu anasema jibu lako hii, mpe huyo 15:7 Mathayo.
No, niko na swali.
Basi kwanza hiyo aya moja tuulize swali. 17:5 17 15:7.
15:7 inasema hivi, kitabu chake ni cha Mathayo. Enyi wanafiki, inasema mwalimu 15 aya yake ni ya 7.
Ndio. 15:7.
Wacha kwenda sokoni bro.
Mpe Evans, Evans. Evans, mpe mic Evans. Evans hii kuna ile wimbo inaimbanga tu.
Yes sir.
Wa milele wa milele Mungu wa baraka ni nani? Jibu.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu.
Ala.
Inakwanga hivyo?
Ndio yeye kanisa hivyo inaimbwa.
All right.
Yesu ni wimbo maarufu bwana. Wa milele wa milele. Kuna nyimbo nyingi tu.
Yes.
Kule mbele mbele atawale, nyuma nyuma atawale, upande upande atawale, mchi Yesu atawale. Haleluya.
Na wewe ukuwe Mkristo bwana. Now that you know.
Amini theology mimi nilikuwa nikasomea kama miaka moja na nusu. Ushaelewa?
Mungu anataka kukutumia kuwa Mkristo.
Ndio nasema kuna hizo wimbo tu, kama mfano kuimba tu. Kuimba imekatazwa. Mungu anasema kuimba ni haramu, haifai, fai.
All right.
Ushaelewa?
All right.
Katika Amosi 5:23 Mungu anasema msiimbe, msipige vigelegele. Kashasema. Lakini uka 20 bana 15:7 Mathayo. Naona Abdulrazak ameweka suti hapa leo. 17 15:7.
Anastahili kuabudiwa, anastahili.
Unastahili hizo.
Inasema mwalimu kama ilivyoandikwa, enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa wakina Evans huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami.
Inasemaje? Enyi wanafiki, ndio akisema nini? Watu hawa kina Evans ndio kwanza wanamheshimu Yesu kwa mdomo tu, ndio tubi kidogo tu. Yaani Yesu anasema hawa kina Evans, hawa kina Evans na mfano wao wanamheshimu Yesu kwa mdomo tu, Kazi kila Jumapili bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimeokoka bwana. Nilikuwa mlevi bwana.
Kabisa.
Yesu akaniokoa kwa mtaro.
Ndio.
Sasa nimeokoka.
Nikaacha ulevi.
Ndio kwa mdomo tu, lakini si kwa matendo. Maliza andiko hiyo.
Inasema mwalimu.
Ndio.
Mwalimu inasema nao wakina Evans wananiabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Inasemaje? Ndio. Mpe. Mpe huyo.
Anayo
Mtu yeyote ambaye anamwabudu Yesu, anamwabudu nini?
Hiyo si kitu anasema. That is not what he's saying.
Yesu anasemaje enyi wanafiki?
Haujasoma context.
Anasemaje Yesu anasemaje enyi wanafiki?
Yeah, so another.
Ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu ya kwamba watu hawa huniheshimu kwa mdomo tu, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniheshimu bure, nao waniabudu nini?
Correct. All right. Bure.
Very good. Kwa hivyo yeyote ambaye, subiri kidogo kidogo,
Yeah, so tulia, tulia. No, listen. We're going step by step. Anaongelea watu gani?
wanafiki,
Sasa kama anaongelea wanafiki, wanafiki wanamwabudu bure.
asubiri, asubiri,
Sawa. Sasa asemi watu wanamwabudu bure, anasema wanafiki.
subiri, alama ya subiri, alama moja mnafiki ni anamwabudu nani?
You have to be contextual. What?
Alama moja ya mtu mnafiki ili tumjue ni mtu ambaye anamwabudu nani?
No, what are you saying?
Yaani anasemaje? Yesu kwanza azungumza habari wanafiki, sawa si sawa?
Hapo anaongelea wanafiki.
Very good. Kisha hawa wanafiki tunapewa matendo yao, sawa si sawa?
Sawa.
Very good. Matendo moja wanamwabudu nani?
Wanamwabudu Yesu bure.
Very good. Kama ukipata, subiri, tulia tu kidogo tu.
Bure, no. Finish the statement.
Ukipata mtu anamwabudu Bwana Yesu anakuwa ni nani?
What are you saying, bana?
Ni maandiko hayo.
No. Ona, sikia. Wewe unasoma verse alafu unaambia verse kitu yenye unataka iseme.
Verse iko open.
Wewe ndio mnafiki sasa.
Subiri, verse iko wazi kabisa tu.
No, the verse says hao wanafiki, sawa, wananiheshimu bure, wananiabudu bure.
Nani huyo?
Maana nyoyo zao haziko wapi? Haziko na yeye. That is very, very clear.
Very good.
It does not say people.
Very, very
It says wanafiki kwa English inaitwa ngazi? It says fake people, hypocrite.
hypocrite. Waitwa hypocrites, yeah.
Yes. So it's talking about hypocrite.
Sasa subiri, tunaambiwa
So if you are a hypocrite, then you are worshiping for nothing.
hao ma hypocrites, hao wanafiki, alama moja yao wanamwabudu nani?
Yes. Yes. Wanamwabudu Yesu bure.
Kwa kila anayemwabudu Yesu ni nani?
Wewe unasema nini wewe? Kila wewe
Pasta kati, pasta amekataa bana. Pasta pia kiti bana. Kuna pasta mkuu wetu hapa amekuja bana, wa Mobi. Kiti moja hali kusina hawi. Mwa amefika bana.
unadanganya bana. Wewe ndio
Pasta kiti hiyo bana.
soma verse, unasoma na context.
Sasa ni hivi. Hebu kwanza mpe huyo, wewe unaamini Yesu ni Mungu, mpe Qur'ani sura An-Nahl, kidogo tu, sura 16 ya 60. Sikia Allah anavyosema. Sura 16 ya 60.
16 aya yake ni ya 60.
Inasemaje?
16 aya yake ni ya 60 inasema, baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Waungu
Allah anasema waungu, ndio.
wale wasiamini akhira,
Yaani katika wale wasioamini akhera, yani wale wa makafiri ama wale watu waovu wasioamini kuna maisha baada ya uhai au wasioamini akhera, hao watu waovu wana miungu, ndio.
inasema wana mifano mibaya ya kuwapigia Mwenyezi Mungu, ndiye Mwenyezi Mungu si utukufu naye.
Mpe ayaki labda Kiswahili kigumu tu, mpe kidogo ataelewa tu. Tunaambiwa kuna mfano wa waungu wa waongo huwa wanapigwa, sawa si sawa?
Kweli.
Kwa hivyo kulingana na Qur'ani, Mungu wa uongo anafanya nini?
Anapigwa.
Anapigwa.
All right.
Na ukimpiga mtoto anafanya nini?
Analia.
Yesu katika maisha yake ashailia.
Yeah, ashailia.
Very good. Je, Mungu analia?
Mungu ako emotion, ako na emotion.
Lakini ndo analia machozi.
No, hatujaambiwa analia.
Tunaambiwa, tunasema Mungu anaweza lia machozi.
Yeah, correct. Anaweza. Anaweza. Si ako na emotion.
Kama Mungu analia sawa?
Yeah, ako na emotion.
Anasema kupigwa na je, Mungu kupigwa kofi inawezekana?
Huwezi piga kitu imekuumba.
Very good. Very good. Very good.
But kwa uwezo wake anaweza kulia.
Very good. Kama lakini Mungu aliyeumbwa hawezi pigwa kofi, sawa si sawa?
Kweli?
Mpe huyo Yohana 18:22.
18:22 inasema hivi mwalimu, 22 inasema, basi waliposema hayo, basi aliposema hayo mtumishi mmoja inasema mwalimu, samahani nirudie mara moja.
Inasemaje? Ndio. Ndio. Rudia tu vizuri tu.
Basi aliposema hayo,
Yaani professional isikie ya saidi. Unaposoma Aliposema hayo nani? Yesu. Yesu aliposema hayo, ndio.
Narudia tena mwalimu.
Ndio.
Yesu aliposema hayo, mtumishi mmoja wapo na anasema alisimama karibu, alimpiga Yesu kofi.
Ehe. Ndio. Ehe. Ehe. Ndio. Mpe. Yesu kapigwa nini?
Kofi.
Je, Mungu anapigwa?
Mungu. Mungu. Hapana hawezi.
Kwa kuwa Yesu amepigwa na kwa sio nani?
No, Yesu ni Mungu.
Amepigwa.
Asikia. Umesoma, nilisoma hapa Philippians 2:4 2:5-6. Inasema that Jesus, being in the very nature of God, alijifanya kuwa binadamu, akatoa uungu wake wote. That means he is like he shed all his godliness and become human. And that means he became vulnerable. And if you're vulnerable, then you can be beaten.
No, no.
And then that is the purpose why alikuja. Yesu alikuja kuokoa watu.
Kidogo tu. Mama, kidogo tu.
Lazima apigwe bana.
Kidogo tu. Philip ni maneno ya nani?
Nini?
Hiyo katika mambo ya Philip.
Philip.
Ama ni Philemon?
Oh, Philippians.
Philip ni maneno ya nani?
No, it is Paul, the Spirit speaking through Paul.
Very good. Mpe huyo tatu. Very good.
Yes, through Paul.
Through who? Sasa msikie Paulo anavyosema. Mpe huyo Paulo. Unasemaje? 3:7 Rumi.
3:7 Warumi.
Unasemaje?
3:7 Warumi nasema hivi.
Hebu kidogo tu, kidogo tu bana. Hapa tunaomba kama Muislamu una mkono juu, naomba tu pande hii. Tunaomba kama Muislamu, if you are Muslim una mkono juu. If you are Muslim una mkono juu. Haya. Weka chini bana. Kama wewe si Muislamu bana, huyu kashakimbia huyo. Haya. Kama wewe si Muislamu hebu una mkono juu, if you not a Muslim. Tunakaribisha wasiokuwa Waislamu katika mkutano. Kama wewe si Muislamu vile vile tu hapa pande hii, kama wewe si Muislamu tunaomba unue mkono juu. Tunakaribisha. Tunakaribisha katika mkutano wa amani tu. Mmoja kaunua mmoja tena kakimbia bwana. Tunaomba bwana mkono tu juu bwana. Hapa kuna pasta wawili wamekaa. Kuna pasta wetu mwingine hapa mdogo. Pasta mwingine amekuja bwana huyo. Pasta bwana. Salamu. Miaka mingi bwana. Vipi bwana? Naomba kiti moja bwana. Naomba kiti moja kwa huyu pasta bwana. Wewe karibu bwana, karibu bwana, karibu, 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 karibu. Kiti ndio bwana. Ushamkiwa? Tena ushamkiwa bwana. Kaa pale. Ya.
Haya basi. Alafu mwalimu kingine kikuja
Mheshimiwa hapo yule pastor yupo bwana. Kaa chini pastor hapo yule. Naam? Hao viongozi hawa. Hebu mpe mic huyu bwana. Evans. Mpe Evans. Evans.
Yes, sir.
Mimi naitwa Hassan Muhammad Farah, mimi Muislamu, sawa?
Correct.
Mimi msikitini ni mwalimu, sawa?
Yes, sir.
Wewe kanisani una cheo gani?
Mimi ni youth leader. Youth leader.
Youth leader tu. Lakini sasa hao na wachungaji wawili hao. Kati ya wewe na nani mkubwa kanisani?
Wow.
Tuheshimu.
Yeah, very respectful.
Kama pastor hawa.
Mimi nasema tu hakuna soda ya wageni bana. Hakuna mambo mingi.
Oh, haina. Sasa utapata tu ina shida kaka. Sasa utapata tu sio wasiwasi bana.
Lakini soda.
Sasa kwa tu yani kwa kumaliza tu kwanza mpe katikati huyo. Mpe yeye, mpe huyo tumsalimie huyo.
Hatukuwa tunamaliza.
Tumaliza tu ina shida tu. Kidogo kidogo tu, muda ni mdogo pia. Mpe katikati huyo. Kaka bana, jina lako nimesahau, jina nani?
Nangu naitwa Ken.
Ken. Ken, mpaka leo hujasilimu bana. Leo Ken bado hujasilimu.
Bado mwalimu.
Ndio.
Kujiandaa jiandaa.
Kujiandaa. Swali la leo.
Labda ukiwa na swali.
Na
Labda wewe mwenyewe useme.
mimi na swali la kuuliza.
Uliza.
Inasemekana Yesu ni Mungu. Sawa si sawa?
Ni sawa.
Wewe unajua Yesu alikuwa na madada, alikuwa na sister wawili. Unajua Yesu alikuwa na madada wawili?
Hakuzaliwa, hakuwa na wandada.
Aya, mpe huyo Evans. Evans, do you know that Jesus had sisters?
Yeah, he had sisters and brothers in flesh.
Yeah, mpe huyo. Sasa hebu mgeukie, mwambie huyo. Just tell him, tell him. Tell him, sio huyo.
Alikuwa na ndugu na dada kwa ubinadamu.
Mpe mwenyewe tu, mpe huyo. Msekeni. Evans anakwambia Yesu alikuwa na mandugu na madada katika hali ya binadamu. Sawa si sawa?
Mwalimu, nikuulize swali.
Auliza sasa. Kwanza kabla ya kuuliza swali, umefahamu ya kwamba Mungu wa Kristo alikuwa na dada?
Athibitishe.
Mpe huyo, athibitisha.
Athibitishe.
Ha?
Anakwambia udhibitishe.
Na unajua you can't. Hiyo ni ukweli.
Anasema upo Mkristo mwenzako akwambia thibitisha.
Kuna hiyo verse inasema Yesu alikuja akaulizwa, akaambiwa your brothers and sisters Mother is calling you. Then akasema Mark, yeah, ako na,
Ni katika Mark 6:3. 6 verse 3. Mark 6 verse 3 up to 5.
yeah, hakuna argument.
Hapa kwa haya basi, bila kupoteza tu muda kidogo, mimi naomba wana Sheikh Idrisa kidogo tu nitarejea. Nitarejea kwako.
No, hatujamaliza. Ulikuwa unatoa verse.
Haina shida. Nimesema hapa kuna watu wengi na hapa kuna walimu wengi na timu yetu ni mdogo, tupate wote haki haki. Ushaelewa? Mimi basi nitatoa, nasema nitarejea.
Ah, tutarejea lini?
Yaani maana yake ikirejea maana yake ashike mic kisha niachie maana yake. Haya Idrisa.
Hii mada si ni yako.
Haina shida, bado sote ni walimu tu. Kitu kimoja tu.
Siogope.
Ushaelewa? Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hebu mpe kakaangu kwanza aliyepotea siku nyingi, mpe kwanza nimsikie.
Haya, swali ya Kikomba.
Kaka, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao.
Hii pia wewe.
Naona karatasi uko nazo,
Nimejiandaa vyema.
yaani umejiandaa na makaratasi.
Kweli kweli mwalimu.
Sasa nilikushauri siku moja, sijui kama ulinisikia.
Ni
Karatasi ina uzuri wake na ubaya wake.
inategemea.
Ubaya wake pale unapojiandaa utoke uisahau, na kile ulichokiandaa kiko kwa karatasi. Hapo utaomba ardhi ipasuke, kwa sababu hujui utaanzia wapi umalizie wapi.
Sawa mwalimu.
Upo uko na yepi mapya?
Nipo mwalimu. Mimi yangu mapya labda ulete topic hoja ya leo
Ehe, nikupe hoja ya leo.
ndio tuweke mezani.
Hoja ya leo nataka niitoe kwa kitabu gani?
Hoja ya leo toa kitabu ya Marko ambayo ni 15:39.
Aha. Naam. Sasa wewe ndio unatoa ama mimi?
Wacha mimi nitoe kwanza.
Ah, wewe sasa ndio unatoa.
Yeah.
Haya, toa.
Kitabu cha Marko 15:39.
Marko 15:39 Marko. Hebu msomee andiko hilo. 15:39 Marko. Aha.
Mwalimu, nyinyi kila siku mnakataa Yesu hajasulubiwa.
Inasemaje? Wewe huko ndio tunakwenda
Leo Yesu anasulubiwa.
Aya inasema mwalimu,
na sijajiandaa. Twende sasa maeneo.
naye basi yule akida aliyesimama hapo akimwelekea,
Aha. Hebu rudia tena taratibu.
basi yule akida aliyesimama hapo akimwelekea alipoona ya kuwa alikata roho jinsi hii, akasema, hakika mtu huyu alikuwa mwana wa Mungu.
Aha. Ndio. Naam. Ehe. Ndio. Hebu mpe kaka, ndio huyo.
Sio mwalimu.
Hayo andiko umetoa wewe, sina haki ya kuingilia.
Mimi nimeitoa. Yes mwalimu.
Hebu toa, kwa nini umetoa andiko hilo?
Sio andiko.
Naam.
Mwalimu wa kwanza alikuwa anauliza kama Yesu ni nini Nabii Isa kama anafaa kuabudiwa kama ni Mungu.
Naam. Naam. Aha.
Sisi tunasema is the son of God. Lakini yule jemedari yeye mwenyewe akashuhudia akasema ni mwana wa Mungu.
Naam. Aha.
Mtu huyu alikuwa mwana wa Mungu.
Sio nani?
Na mtu huyu
Kwa andiko lililotoa linamshuhudia Yesu ni nani?
ni mwana wa Mungu.
Sio nani?
Watasema ni anasema mwana wa Mungu, lakini
Ni mwana wa Mungu, sio nani?
anasema ni Mungu, anasema ni mwana wa Mungu.
Nakubali kwa andiko lililotoa linasema ni mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Sio nani?
Mimi hapo siwezi ongezea mwalimu.
Mbona mnaogopana? Tatizo liko wapi?
Kwa sababu
Yaani imani ina mashaka mashaka.
mwalimu kuna swali.
Hebu kwanza jiweke wazi, watu wakuelewe na wakufahamu.
Sawa. Kweli.
Kwa imani yako Yesu ni nani?
Yesu alikuwa mwana wa Mungu.
Sio nani?
Mimi siwezi pia.
Yaani imani ina matatizo. Hebu mpe Rasta dakika moja, nichukue kitu hapo. Rasta, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao.
Alafu ni Evans.
Evans, tusizungumzie mambo ya, si ndio?
Hii mambo
Wacha tuiache hiyo, tutumie neno Evans, sio mpaka utakaponyoa.
haya.
Sasa
Yeah, correct. 2058.
2058 hapo sijui marais watakuwa wengi sana, washapita.
Ni akina sisi.
Sasa twende vizuri. Yesu namtambua wewe kama nani?
Yesu. Namtambua kama Mungu.
Wewe unamtambua kama Mungu. Mrudishie kakaangu. Umesikia Evans imani yake? Kwani Biblia ngapi?
Moja. Biblia ni moja.
Imani.
Imani inategemea.
Kwa hiyo imani inategemea, lakini Biblia ni hii.
Biblia ni moja.
Yesu,
Mmoja.
Yesu mmoja. Imani ndiyo. Asante. Kwa imani yako wewe Yesu ni nani?
Yesu ni mwana wa Mungu.
Na huyu imani yake Yesu ni nani?
Si anasema ni Mungu.
Si anasema ni Mungu. Hebu mpe mchungaji. Mchungaji, amani ya Mungu iwe pamoja nao.
Nao pia.
Asante sana. Leo umejibu bila matatizo. Jana ulinipeleka mbio ukaniambia Mungu gani, lakini nilivyotoa andiko moja tu ikawa ni suluhisho ambalo suluhisho hilo la jana, leo mpaka kiama.
Anga iko inapatana. Anga iko inapatana.
Nikikuuliza utajibu safi kwa ajili ya andiko moja la jana. Sasa kwa imani yako mtumishi, Yesu ni nani?
Mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu. Hiyo ndio imani yako. Mpe kaka mwenye viatu vya dukani huko mwisho. Kaka, amani ya Mungu iwe pamoja nao.
Naam. Nawe pia.
Kwa imani yako Yesu ni nani?
Yesu ni mwana wa Mungu na ni Mungu.
Hebu jiweke vizuri.
Niko sawa.
Hauko sawa.
Niko sawa.
Ni nani?
Ni mwana wa Mungu na ni Mungu.
Ehe. Sasa hebu jiangalie katika watu watatu, wewe ni wanne, sio?
Ndio.
Wewe uko tofauti kabisa na wenzako. Sasa hapo wewe ndio una shida. Hao wote hawezi kukosea, wewe upatie. Wa kwanza anasema Yesu ni mwana wa Mungu, sio Mungu. Wa pili anasema Yesu sio mwana wa Mungu, ni Mungu. Mchungaji
Sijasema hivyo.
umerudi tena.
No, don't put word in my mouth.
Wewe unasema Yesu ni nani?
Nimesema kwa imani yangu.
Wewe kwa imani yako Yesu ni nani?
Yes, kwa imani now.
Ehe.
My full faith.
Naam.
I believe yeah, na Kiswahili tena wangachenga.
Hebu ongea Kiswahili.
Naamini Yesu ni Mungu.
Naam.
Na sawa?
Unaamini ni Mungu.
Yes.
Kisha aliyekuja kusema mwisho anaamini kwamba Yesu ni Mungu na ni mwana wa Mungu.
Yes.
Nikasema kijana anasema anachoamini Yesu ni Mungu, sio mwana wa Mungu.
Yeah, huyo no, yeye pia ako correct.
Yeye ako sawa.
Yeah, pia naamini the same.
Inna lillahi. Hebu mpe mchungaji atutatulie. Mtumishi, mimi ninachojua hawa wote wafuasi, sio? Ikiwa wewe ni mchungaji ama mtumishi, hawa wote ni wafuasi kwa sababu hakuna mchungaji hapo.
Lakini ujue wavuvi tofauti tofauti.
Yaani wewe ni mchungaji ama ni mvuvi tofauti tofauti.
Ndio maana nimekwambia wote wako chini ya mchungaji, lakini wavuvi tofauti tofauti.
Naam. Asante sana. Kwa hiyo hawa ambao sio hawa wavuvi wako hawa wako sawa ama hawako sawa?
Mimi niseme hivi tena nijirudie ya kwamba
Ndio.
we have what we call one of whom we call Supreme God.
Hebu zungumza Kiswahili tuweze kupatana.
Tuko na Mwenyezi Mungu, tuko na Mwana na tuko na Roho Mtakatifu.
Ndio. Ehe. Hebu mpe huyu kaka mwenye viatu vya dukani huko mwisho.
Ndio maana nikuje niwapee, umeniambia nifunue hiyo. Kwa nini?
Ufunue andiko, sio?
Ndio hiyo nataka kufunua waelewe.
Funua. Funua.
Nataka kusema hivi, hili wanavyosema ni ya kwamba wako sawa ama kiko namna gani?
Naam. Naam.
Mungu hangekuja mwenyewe akajishusha akaingia kwa mwanawe.
Ehe. Ndio. Ehe.
Sio kumaanisha Yesu mwenyewe ako na mamlaka ya kufanya vile baba yake anamwagiza, lakini haezi chukua position ya Mungu mwenyewe.
Naam. Naam. Kwa hiyo kuna nani mwenyewe?
Kuna Mwenyezi Mungu, kuna Mwana, kuna Roho.
Hebu mpe kaka mwenye viatu vya dukani. Usiongee. Hebu nisikilize. Maneno hayo yanasemwa na mchungaji. Mchungaji ametenga vitu vitatu, kwamba yuko Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, kisha kuna mwana, kisha kuna Roho Mtakatifu. Wewe unasemaje?
Kuna Mungu, kuna Mwana na kuna Roho Mtakatifu.
Aha. Ndio.
Mwanzo kile mnachotaka kile mngefaa kukijua ni kwamba huyu Mungu Baba ambaye ndio babake Yesu Kristo, si ndio?
Kwa hiyo Yesu ako na babake ambaye ni nani?
Kabisa. Babake ni Mungu asiyeonekana ambaye hajawahi onekana na mtu yoyote yule.
Kwa hiyo kwa imani yako waungu ni wangapi wewe?
Mungu ni mmoja.
Ambaye ni nani?
Mungu ni mmoja, ni Mwenyezi Mungu huyo.
Inna lillahi. Mbona unachanganya watu?
Sikiza, wacha
Hebu kwanza jiweke vizuri.
nikuthibitishie kwamba Yesu ni Mungu.
Hebu thibitisha. Aha. Hathibitisha.
Saa kidogo Naomba usome Waibrania.
Ngapi ngapi?
Ibrania unaweza ukasoma kidogo tu.
Waibrania ngapi?
Soma Hebrews anzia 7 tu mpaka 10.
7 mpaka 10.
Ndio.
Waibrania 7 mpaka 10.
Ndio.
Umeelewaje hapo? 7 mpaka 10 aje?
Mwalimu, Waebrania 7:1 tunaanzia mwalimu.
Waibrania ngapi? 1 mpaka 10.
Moja sifuri sita namsomea tu, lakini sifuri skapu. Inasema hivi mwalimu.
Soma. Hebu atafute pointi kwa ajili ya wakati, mpe.
Kwanza mzuri.
Asome Waibrania ngapi? Mpe. Asome ngapi? Kama ni 1:8 nenda hiyo, lakini 1 mpaka 8 ama 10, hiyo ni taarifa ya habari bana. Baadaye mazungumzo, baada ya habari, matangazo ya vifo. Tutangoja hapa. Ngapi asome? Mpe tena maiki. Asome Waibrania ngapi?
Chapter 1 verse 8 to 9.
Ehe. Basi hapo uko sawa. Mpe sasa. Si andiki alilotoa kwanza, sijailisikia mimi.
Unasikia English.
Inasema hivi mwalimu.
Kwamba Ibrania 7:10 aje. Inasemaje? Soma.
Mwalimu huyo kakutoka vizuri, ukamtoka vizuri.
Twende. Inasemaje?
Ilikuwa Mungu amekufa. Sasa inaendelea sema mwalimu, lakini kwa habari za mwana asema hivi, kiti cha enzi Mungu ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili.
Aha. Na ndio. Ndio. Aha. Twende. Aha. Na
Umependa haki, umependa haki, umechukia maasi.
aha. Ndio.
Kwa hiyo Mungu wako amekutia
Na aha. Ndio. Mungu amemtia mafuta, mpe
mafuta ya shangwe kupita wenzio.
kupita maelezo. Aya, mpe. Hajitetee kakangu, hajitetee.
Si kujitetea, maandiko yako wazi hapa.
Ndio.
Mungu ananena katika habari za mwana,
Mungu, ngoja. Mungu ananena katika habari za nani?
za mwanae.
Kwa hiyo kuna habari anazonena nani?
Mungu
Hizi habari anamnenea nani?
anamnenea mwanae
Mwanaye ni nani?
huyo Yesu ambaye unamfahamu wewe pia ni huyo huyo mmoja.
Na Mungu ni nani?
La,
Kwa hiyo kuna nani
kuna Mungu, habari zake hapo umesikia?
na nani? Inna lillahi.
Sikiza habari zake hapo umesikia?
Hebu mpe nikusikie.
Anasemaje pale 9?
Aha.
Anasema Mungu anamwita mwanaye Mungu, Mungu wako. Yaani huyo mwana Mungu mwenyewe kampa, yani kampa mamlaka ya yeye kuwa Mungu.
Nani amempa mamlaka?
Babake mwenyewe
Kwa hiyo waungu ni wangapi kwa imani yako?
ni mmoja. Ona, the source
Hebu mpe hiyo nikuhoji. Dakika moja nikuhoji. Mpe. Chukua maiki.
of power is one.
Chukua maiki. 17:1 kitabu cha Yohana.
Mwalimu Evans huyu arudi huku.
Wewe harakisha mara moja. 17:1.
17:1 inasema Yohana.
Ni mhoji haraka haraka. Hebu pishaneni hapo.
Sasa huyu arudi huku, huyu aje hapa.
Hebu ustadhi, shehe wewe toka saa hizi. Hebu mfiche kaka mwenye viatu vya dukani.
17:1 inasema kama ilivyoandikwa mwalimu.
Hatutochukua ashafika Alex. Alex kidogo ungempisha huyo kaka ahojiwe dakika 5, ajulikane imani yake imesimamia wapi. 17:1.
Mwalimu anatubipu.
Ndio. Twende sasa.
Sisi tunampigia simu asituflash.
Sasa nakuja kivingine. 17:1 Yohana.
Inasema hivi 17:1 kitabu chake cha Yohana inasema maneno hayo aliyasema Yesu anayo.
Ndio. Ehe. Mpe sasa. Kuna maneno nani anasema?
Yesu.
Kwa hiyo kauli tutakayoisikia inatoka kwa nani?
Kwake Yesu.
Umetulia?
Nimetulia
Tulia hivyo hivyo. Mpe tena, endelea.
Mwalimu atuilivyo kama
Atulie hivyo hivyo kama ako.
kwa kinyosi tunamnyoa taratibu.
Twende. Inasemaje?
Inasema hivi maneno haya aliyasema Yesu, akainua macho yake
Ehe. Twende. Akainua macho yake
kuelekea mbinguni akisema, Baba, saa imekwisha kufika.
akasemaje? Nini? Ehe. Mpe sasa.
Anayo.
Yesu anasema maneno, ananyanyua macho yake kuelekea wapi?
mbinguni,
Wakati huo Yesu ako wapi?
yuko duniani,
Ananyanyua macho yake akielekea wapi?
mbinguni,
Akimuita nani?
akimwita babake,
Ambaye baba yake yuko wapi?
yuko mbinguni,
Kwa hiyo wakati huo Yesu akiwa duniani, kuna baba yake ako wapi?
yuko mbinguni.
Kwa hiyo kuna nani juu?
Kuna Mungu mbinguni,
Na duniani alikuwa nani?
mwanaye Yesu Kristo.
Ambaye ni nani? Nenda 3 hapo hapo. Mimi namaliza kazi, sina tabu.
Hapa tumekubaliana, hapa tumekubaliana.
Tunakubali, hakuna shida.
Waibrania, je, umekubali?
Hebu peana maiki dakika moja, mimi nitashinda na wewe.
Inasema mwalimu, na uzima wa milele ndio huu,
Nenda 3. Mpe kwanza, nani anatamka maneno hayo?
Ni Yesu mwenyewe,
Yesu anafundisha watu vile watapata nini?
uzima wa milele,
Endelea. Aha.
na uzima wa milele ndio huu wa kujua Mungu wa pekee.
Safi. Mpe kwanza. Kwanza ukitaka kuupata uzima wa milele, anadipiwa mchungaji.
Ila landlord anasumbua.
Bado hajamaliza.
Na uzima wa milele ndio huu
Mpe sasa. Yesu anataka kuwafundisha watu nini?
uzima wa milele,
Kwa hiyo ukitaka kujua uzima wa milele, kuna fundisho la Yesu, itabidi ukae makini ulisikie, si ni kweli?
sawa,
Ili uweze kupata uzima wa nini?
wa mbinguni,
Wa mbinguni. Mpe sasa. Ehe.
wa kujua wewe
Kwanza kujua wewe.
Mungu wa pekee anaye
Ehe. Mpe wakujua wewe Mungu wa.
wa pekee
Kumbe kwa ukitaka uzima wa milele, kwanza uwe na imani kwamba Mungu ni wa.
pekee,
Asante. Mpe amalize. Twende
wa kweli
tena. Mungu huyo ni wa kweli na ehe,
na Yesu Kristo uliye mtuma anayo.
uliyemfanyeje? Mpe. Kumbe Yesu anafundisha uzima wa milele, sio?
ndiyo
Kwanza umjue nani, kisha umjue nani, kwamba ametumwa na nani.
Mungu wa pekee, Yesu Kristo, na Mungu wa pekee.
Una shida na hilo andiko?
Mimi sina shida nalo.
Huna shida na hilo? Sita hapo hapo, twende fukia.
Sita inasema mwalimu, yaani tumaliza.
Sita, maliza. Ehe, maliza.
Jina lako e Mungu,
Mpe. Yesu analitangaza jina la nani?
La Mungu,
Kwa hiyo Yesu amekuja duniani kulitangaza jina la nani? Mpe tena, mpe sasa.
la Mungu,
Ehe, twende.
inasema mwalimu, jina lako e Mungu nimeadhirisha watu wale
Jina lako e Mungu nimeliweka wazi kwa watu wale.
ulionipa
Wewe Mungu, watu hawa ndio ulionipa, ndio
katika ulimwengu,
pe. Kumbe kuna watu Yesu kapewa na nani?
la Mungu,
Maliza, kwisha hiyo, maliza, ndio.
na jina lako wamelishika kweli.
Mpe sasa. Kumbe na jina la Mungu watu waliopewa Yesu wameshika jina la nani?
la Mungu. Tatizo liko wapi hapo?
Hapo hakuna tatizo.
Sasa swali lako.
Mwenye akili, mwenye akili, mwenye akili ameelewa.
Aha, aha.
Ambaye hana akili atabaki pia pale pale.
Mwalimu, pale pa Waibrania 9, mbona uje niambia huyu Mungu ambaye anaye Mungu wake ni nani na mbona akaitwa Mungu?
Ndio. Ndio. Mungu ambaye na Mungu wake hajatajwa ni nani huyo?
Ametajwa. Soma hiyo Ibrania 1:9.
5:7 hiyo Ibrania mahali anakwenda.
1:9.
Haya, twende 5:7 Ibrania mahali anakwenda, asikilize vitu. Wewe si unaenda Ibrania, twende huko huko nikuonyeshe vitu.
1:9. Maana ni habari za mwana zinanenwa.
Sina shida.
Mwalimu 5:7 Waebrania.
5:7 Ibrania, namaliza kazi mie. Mimi nina tatizo.
Taratibu, sindano ni chungu, lakini dawa inaponya.
5:7 Ibrania. Wewe si ulienda Ibrania, mimi nakupeleka kwa wanafunzi wa Yesu mnaoamini, unakimbia kwa Ibrania na mimi nakukimbiza huko huko kwa Ibrania.
Mwalimu amesoma Ibrania na sisi tunasoma Ibrania hapo hapo.
Twende hiyo, twende hiyo hiyo, twende.
Inasema yeye siku hizo za mwili wake.
Ehe, ndio yeye siku hizo za mwili wake.
Mwalimu, nirudie tena.
Wewe rudia.
Yesu yeye siku hizo za mwili wake.
Ehe,